UFAHAMU MUGUKAA, mmea uliozua gumzo kati ya wafanyabiashara na jamii nchini Kenya. Gumzo kali limeibuka miongoni mwa Wakenya, hususan wauzaji na watumiaji wa majani ya MUGUKAA. Hii ni baada ya rais wa nchi hiyo, William Ruto, kubatilisha marufuku iliyowekwa dhidi ya bidhaa hiyo na viongozi wa kaunti tatu za pwani ili kukabiliana na athari za matumizi yake. MUGUKAA ni majani ya mmea yanayoshabiana na miraa au mirungi na hutafunwa ikiwa mibichi kama kiburudisho. Mmea huo umekuwa biashara ya thamani ya mamilioni ya fedha kwa kuwa na watumiaji wengi. Viongozi wa kaunti tatu katika pwani ya Kenya waliweka marufuku ya uuzaji na matumizi ya majani hayo, hatua iliyosababisha maandamano, huku wakulima na wafanyabiashara wakilalamikia wasiwasi wa biashara hiyo kufungwa. Jumatatu wiki hii, Rais William Ruto alifanya mkutano na viongozi wa Embu katika juhudi za kumaliza mzozo wa MUGUKAA. Rais Ruto aliweka bayana kuwa mmea huo ni halali na serikali imetenga shilingi milioni 500 katika kuboresha kilimo chake. Kwa upande wao, viongozi wa pwani wamesisitiza utumiaji wa MUGUKAA umeathiri jamii, hususan vijana ambao wanatajwa kuwa ndio watumiaji wakubwa. Athari za moja kwa moja ambazo zinaonekana kutokana na matumizi ya mmea huo ni pamoja na ongezeko la uhalifu pamoja na matatizo ya afya ya akili. Utafiti uliofanywa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kupambana na Unywaji wa Pombe na Matumizi ya Dawa za Kulevya NACADA umebaini kuwa MUGUKAA husababisha athari za kung'oka meno kwa mtumiaji, mshtuko wa moyo pamoja na kupunguza nguvu za kiume. Nao wananchi wametoa malalamiko yao kwa viongozi wakiomba mmea huo kupigwa marufuku.
Watoto wetu wakienda jeshi wanashindwa, mabwana zetu hawasimiki vitandani kwa sababu ya MUGUKAA. Kwa hivyo tuko hapa kuupinga na kuupiga marufuku uuzaji wa MUGUKAA ndani ya pwani, kwa sababu MUGUKAA umeharibu ndoa nyingi sana. Kilifi County hoye! Kilifi County hoye! Sisi tunataka kuwaambia wale watu wa serikali pamoja na wale wauzaji wa MUGUKAA, ikiwa wana haja na sisi, watuletee viazi, watuletee vyakula, watuletee maharagwe, watuletee mahindi, tutakula, lakini wasituletee MUGUKAA. Tuleteeni vyakula, msituletee MUGUKAA, unaharibu watoto wetu.